Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Nambari wani.
Ni katika makao makuu ya kanisa la International Evangelism lililopo kijiji cha Sakila, kata ya Kikatiti, wilaya ya Meru, mkoani Arusha, ambapo katibu wa siasa na uenezi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa alishiriki ibada hii iliyofanyika Jumapili ya Januari 14. Katika ibada hiyo ndugu Kennedy Mpumilwa aliambatana na ndugu Remi Nasari ambaye ni katibu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Meru mkoani Arusha na kupokelewa kanisani hapo na mchungaji Boniface Nko. Katika ibada hii kanisa la International Evangelism, katibu mwenezi CCM Meru alimpongeza askofu mkuu wa makanisa International Evangelism Askofu Eliud Isanja pamoja na kutoa msaada wa madaftari kwa watoto wa kanisa hilo wanaoishi katika mazingira magumu.
Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, nikisema Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Kennedy Mpumilwa, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Nimefika hapa siku ya leo. Jana usiku nilimpigia simu mchungaji kiongozi mida ya saa 3:30, nikapata upako kwamba nahitaji kufika hapa. Mimi natokea kanisa la KKKT, lakini nikasema hapana, mchungaji kiongozi nataka kuja huko. Kwa nini? Nasikia upako wa kusali siku ya leo na waumini wengine hapa kanisani, kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo mmeyafanya. Kwanza nimshukuru sana kiongozi wetu Daktari Askofu Eliud Isanja kwa kazi kubwa aliyoifanya. Nimezunguka Meru nzima nimezunguka kama katibu mwenezi wa wilaya. Nimeona makanisa International Pentecost yako mengi, yana watu wengi, yanafanya vizuri sana. Kwa nikasema lazima nije nimpongeze nikiwa hapa ambapo ndio headquarter. Kwa hiyo nampongeza sana, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru tunatambua kazi kubwa anayoifanya. Na daktari rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anathamini sana mchango mkubwa wa makanisa, na ndio maana ana tume kubwa ya amani. Nasikia kuna tume ya amani ambao makanisa mbalimbali, viongozi wa makanisa mbalimbali wanamshauri rais ni nini cha kufanya. Kwa hiyo anathamini 100% kazi kubwa mnaofanya watumishi kwenye makanisa mbalimbali kurudisha amani, mshikamano, umoja katika nchi yetu. Nikasema mimi siwezi kuliongelea nikiwa Usa River, nahitaji kuliongelea nikiwa hapa. Kwa hiyo nawapongeza sana sana sana. Lakini la pili, sisi kama ngazi ya wilaya na Chama cha Mapinduzi tunatambua sana mchango wenu mkubwa kwa kurudisha maadili ya vijana wetu, kwa kuwasomesha wachungaji ambao kesho nao wanasomesha watu wengine, umoja wetu wa kitaifa. Ndugu zangu, nchi zingine makanisa kwa makanisa waingiliani. Leo kunikuta mimi kanisa la Lutheran kuingia hapa ni kazi kweli nchi nyingine, si ndio? Lakini tulipewa misingi hiyo na viongozi wetu waasisi wa nchi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweka misingi mizuri. Akaweka misingi mizuri ya kutokujali ukabila, udini, ukanda, akasema wote ni Watanzania. Lakini katiba yetu akatengeneza katiba nzuri kwamba kila mtu anaruhusiwa kwenda kuabudu mahali popote pale, imradi asivunje katiba. Si ndio jamani? Nchi zingine hakuna. Ndio maana nchi yetu Tanzania mpaka leo tuna umoja, tuna mshikamano, tunasonga mbele kwa pamoja. Kwa hiyo nikasema nifike hapa niwapongeze, lakini pia tunamwombea dua baba yetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa tunu hii aliyotuachia katika nchi yetu. Tusikubali mtu yote aharibu tunu Nao pale, na leo niko hapa kwenye kanisa kubwa la Pentecost International, mmenikaribisha vizuri, naongea na nyinyi. Na watu, nataka niseme kitu kimoja kwamba nchi yetu inaongozwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hata kanisa mna katiba yenu, si ndio jamani? Sisi Chama cha Mapinduzi na sisi tuna katiba yetu ya chama. Moja ya kazi kubwa ya mwenezi wa CCM wa wilaya kwenye katiba ya chama toleo la 2022 ibara ya 67 kipengele C kinasema katibu mwenezi wa CCM wa wilaya atadumisha mahusiano kati ya chama na jamii. Nyinyi ndio jamii. Sasa mimi nitajitengaje na jamii? Haiwezekani. Kwa mtu asije kusema mbona tena Mpumilwa katibu mwenezi leo inakuwaje yuko kule yuko kwenye kanisa la Pentecost? Hapana, niko hapa kwa sababu katiba ya CCM inanitaka mimi nidumishe mahusiano kati ya chama na jamii. Nyinyi ndio jamii na nyinyi ndio wapiga kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa lazima tuwaheshimu, lazima tuwapende, lazima tusikilize kelele zenu na lazima tuwasaidie kwa gharama yoyote. Pigeni makofi. Kwa hiyo niko hapa nashiriki na ninyi, lakini nikasema hapa kuna watoto, kuna wazazi wamefungua shule juzi, kuna watoto ambao wanahitaji madaftari kidogo, wanahitaji msaada kidogo. Nikasema na mimi nimegusika, nilete hata box moja la madaftari hapa nimkabidhi mheshimiwa mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi hapa anafahamu kuna waamini wamekuja hapa, labda wamemnunulia daftari za watoto, hata hapa moja mbili, kwa upendo tu, kwa watoto watatumia. Jamani, kutoa ni moyo. Lakini nikasema hapa wachungaji wangu hawa, kuna mahali wanahitaji kuandika dai, kuna mahali wanataka kuandika taarifa, wanataka kuandika ratiba za ibada. Basi nikasema nilete hata dai mbili tatu kwa ajili ya viongozi wangu.
Pigieni makofi mazuri.
Baada ya kusema hayo machache, niseme ndugu zangu, nawapenda sana, tuko pamoja na nyinyi muda wowote. Mchungaji kiongozi, unapopata changamoto yoyote, kimbilia Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tulikuwa kwenye mkutano 2021 22 kule Dodoma, alituagiza akasema, uenezi, nendeni mkafanye mahusiano mazuri na jamii, lakini kifanyeni Chama cha Mapinduzi kuwa kimbilio ya wananchi, kuwa na imani na wananchi. Wananchi wawe na imani na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wakiwa na shida waende kwenye Chama cha Mapinduzi wasaidiwe, sio mahakamani, sio polisi. Kwa hiyo niseme, nitoe wito, Mheshimiwa Mchungaji, kama una changamoto yoyote, karibu Chama cha Mapinduzi, tutasimama, tutakutetea. Kanisa hili ni la kwetu, na Mungu akubariki sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Haleluya. Asante sana, asante sana, asante sana. Basi wenzangu, tukiwa
Ya kwamba wamekuja hapa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya, lakini na katibu wa vijana wilaya wamekuja hapa, nao wameona ni vyema kuja kuabudu pamoja na sisi, na lakini wamesema maneno ya kinywa chao, maneno ya kinywa chao kwamba serikali inatambua yale tunayoyafanya. Wamesema wenyewe.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Boniface Nko wa kanisa la International Evangelism Bethlehem Sakila. Ninamshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo ambayo tumekuwa na ibada nzuri, na katika ibada ya leo walikuwepo wageni wengi, lakini ni pamoja na wageni waliokutufikia ni pamoja na katibu mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi CCM wilaya, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru. Tulifurahia ule ugeni na wamekuwa baraka kubwa sana kwetu.
Na huo tulifurahi pia walituletea zawadi watoto wetu, kwa sababu pia kanisa lina shule, tuletea vitabu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ujio ule na baraka ile ya vitabu ambayo wametuletea.
Kwa majina yangu naitwa Elisante Anaeli Palanjo, ni mwenyekiti wa vijana, idara ya vijana hapa kanisani kwetu International Evangelism Church Center Sakila, lakini pia ni mwenyekiti wa vijana CCM tawi letu la Sakila. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kutupa siku hii ya leo, lakini pia tunamshukuru Mungu kumpa nafasi kiongozi wetu, katibu mwenezi wilaya yetu ya Meru, Kennedy Mpumilwa, pamoja na katibu wetu wa vijana kutufikia siku hii ya leo. Tunawashukuru sana, wametufikia na tumeuona upendo wao kwetu sisi, lakini pia tumepokea zawadi kutoka kwao, wametuletea madaftari kwa ajili ya watoto wahitaji. Tunawashukuru sana, wametufanyia supplies kwa kweli. Hakika tuna watoto wengi ambao ni wahitaji, ambao ni yatima, wengine hawawezi kununua madaftari, lakini pia siku ya leo wametusaidia. Hakika naamini kwamba Mungu atambariki, lakini pia na wale watoto wale watakaotumia madaftari yale pale pia watabarikiwa. Lakini pia tunamshukuru kutuona sisi kwamba tunafaa kufikiwa siku ya leo na kuja kusali kanisani kwetu International Evangelism Church Center Sakila. Asante sana, Mungu azidi kumbariki na Mungu azidi kumfunika katika kazi zake zote anazofanya, lakini pia katika idara yake nzima ya kuhudumia na kutumikia wananchi. Mungu azidi kumbariki na kumuinua viwango vya juu zaidi. Tunamwamini Mungu kwamba anaweza akamuinua, lakini pia akambariki, akamtia nguvu na kumfunika pale ambapo atapitia katika hadha yoyote. Asante sana na Mungu akubariki.
Kwa jina naitwa Mary Joseph Ngonyani, ni mtumishi, ni mwimbaji wa hapa kanisani, kanisa la International Evangelism Center Sakila. Tunamshukuru Mungu kwa wageni wetu waliotufikia kwa siku ya leo. Kweli namshukuru Mungu sana. Nimefurahi, nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa sana kumuona kiongozi wetu Kennedy. Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Karibu tena. Nimefurahi kwamba uko na mwenzako umetutembelea. Tunashukuru kwamba kanisa letu limekuwa mara kwa mara kuwa na wageni wa ngazi za juu. Kweli jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya hilo. Tunashukuru sana. Na pia tunashukuru kwa msaada wenu. Tunasema asante. Mimi pia ni mwalimu wa Sunday School. Nimepokea pia madaftari na zawadi ambayo mmetupatia kwa ajili ya watoto wetu. Jamani, Mungu awabariki.
Nambari wani ni CCM.